Turejee hapa Nairobi. Wazazi wa aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga wanaomba serikali yake Rais William Ruto kumkoma kwa kuwa amehangaishwa na serikali za hapo awali kwa makosa ya kusingiziwa. Wazazi wake Njenga walizungumza na NTV kwa njia ya kipekee baada ya kuachiliwa kwake bila mashtaka yoyote. Mwanahabari wetu Brian Muchiri na taarifa kamili.
Baada ya wikendi ya kutekwa nyara na watu wanaokisiwa kuwa maafisa wa polisi, Maina Njenga usiku wa kuamkia leo aliachiliwa. Njenga anadai watu ambao anawafahamu walifika nyumbani kwake Kiambu na kumwomba kuandamana nao hadi makao makuu ya mkurugenzi wa upelelezi DCI. Njenga anasema baada yake kuketi ndani ya gari hilo aina ya Subaru lililokuwa na nambari ya usajili ya Sudan Kusini, maafisa wengine waliokuwepo humo ndani walimfumba macho asijue alikoelekezwa.
Niliona wale askari ambao wanatushikaka kila siku wameingia hapo, walikuwa wanaruka gate kutoka sehemu zote, na wamesema ya kwamba wanataka tuongee na mkubwa wao.
Kilichofuatia ni safari ya saa moja hivi na baadaye kubadilishwa na kuwekwa kwenye gari lingine na safari ikaendelea kwa saa lingine.
Niliona kama hatukuenda upande wa Naivasha, ni upande maybe Machakos ama huko na pale, siwezi kujua ni wapi kwa sababu nimefungwa kila pahali.
Njenga anadai maafisa hao walitaka kujua mipango ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga pamoja na muungano wa Azimio la Umoja kwa jumla. Sasa wazazi wake Njenga wamejitokeza kwa mara ya kwanza kukashifu vikali kuhangaishwa huku. Wanasema mwanao ameteswa na serikali za hapo awali na kuitaka serikali hii ya sasa kumkoma.
Na hii ni kubabaika juu ya uchaguzi, hapana kitu kingine.
Njenga kwa upande wake anashikilia kwamba ni uhusiano wake na Azimio la Umoja ambao umemsababishia masaibu haya. Brian Muchiri, NTV, Nairobi.